Kutokana na malalamiko yetu ambayo inahusu kucheza kwa réseau ya Airtel, nikumbushe kama ni depuis mwezi wa pili ndio tulianza hii malalamiko, mais Airtel ilionekana kama kuto kukamata pe considération malalamiko yetu. Wakati panakuwa perturbation ya réseau, kuna raia ya Uvira leo iko raia sinistrée, nauza mamega cher, nauza maminutes cher, na unajikuta pako perturbation, watu wanaomba vile Airtel kuangalia namna gani wanaweza kuangalia gisi ya kuconsoler raia. Ndio kwa maana leo tukakuya jua kuomba vitu vitatu, baangalie namna gani batarudisha ile maforfait ambazo zilipotea za watu ambao waliuza cher na wanakuwa waanga wa maji. Mais aussi ya pili ilikuwa ni kuangalia wakati batafute système wataweka sur place, wakati panakuwa perturbation ya réseau bawe bana ile maforfait zetu zisikuwe na expire. Na kwa mwisho kusema wakati unapatia mtu forfait 1 giga 24 heures, mais akisha utiliser sana inaisha mu 2 heures, alors que tushafanya référence ma pays zengine, unajikuta kama kunakuwa unauza ile 24 heures na ni 24 heures tu. Wala mambo tulikia lomba kwa réseau ya Airtel.
Wakuu wa Airtel wamewajibu namna gani na wakuu viongozi wa kiserikali nao wameongea nini?
Ungambo wakuu wa Airtel naweza sema kama mpaka sasa hivi wanaendelea kutudanganya, na ile wakuu viongozi wanasema tuache mambo, tutakutanana mkikao kya usalama juu ya kuzungumza, wataita Airtel juu ya tuzungumze juu ya hii problème. Masikitiko kubwa ni kusema kama wakati tulikuwa tunaleta malalamiko yetu, tunaandika malettres, tulikuwa naambia na wale wakuu viongozi, kwa nini hawakuwaza ile wakati yote kuita Airtel, ni wakasubiria leo tunafanya hii action ndio wenye wanasema kama wana interdire watakuita. Tunawaomba wakuwe na angalia gisi ya kusindikiza raia na basikuwe na privilégier watu ambao wako na escroquer raia.